Mwanamke mwenye hedhi, mwanamke kwenye ada yake, ikatokea Ramadhani ikawa tayari yuko katika ada katika baadhi ya masiku, au yuko katika nifasi. Tukisema nifasi tunakusudia damu ya uzazi, damu ya uzazi, maana kuna haidhun na kuna istihadha na kuna nifas. Haidh ni damu ya ada ambayo inawakuta wanawake, na istihadha ni damu ya ugonjwa kama vile damu ya ada, lakini inatoka katika isiyokuwa wakati wake, ima kupitiliza kiasi kwa masiku tofauti na ada ilivyo, ikaja tofauti na vile inavyotoka katika rangi na mengineyo. Na nifasi ni damu ya uzazi, mwanamke anapozaa, baada ya pale damu inatoka pale inakwenda mpaka siku 40, na baadhi ya wanaochuoni wanaelezea kwamba wingi wake ni siku 60. Wengine hawana tahdidi katika hili. Wa aqalluha majjatan, na uchache wake ni funda moja tu. Ala kulli hali, mwanamke akiwa katika hali hizi mbili tulizozitaja, ima katika damu ya ugonjwa au katika hali ya afwan, katika damu ya ada au katika kipindi cha damu ya uzazi, wanasema nini wanawachuoni? Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anaeleza kwamba la yasihu saumu al-haidhi wan-nufasaa wala yajibu alayhima wa yahrumu alayhima wa yajibu qada'uhu wa huwa wa hadha mujma'un. Haitasihi saumu ya mwanamke mwenye hedhi wala nifasi, ili lifahamike. Mathalan akiamua mimi nafunga, saumu yake haisihi na wala haipasi juu yao, kwamba si wajibu, na saumu wakifunga haitasihi, bali ni haramu ndio, kwa maana akifunga atapata dhambi. Mwanamke akiwa katika haidh akifunga saumu yake haisihi na atapata dhambi, kama vile akiwa katika haidh alafu akiswali swala yake haisihi na atapata dhambi. Hili likiwa lifahamike. Wayajibu qada'u, na itapasa kuilipa hiyo saumu. Kama ni saumu atakuja kuilipa siku nyingine. Ama as-sala, sala hailipwi. Yani kama akiwa katika haidh akaacha sala katika muda wa hedhi yake, kama ni siku 4 siku 5 takriban, hiyo zimepungua au zimezidi kwa mujibu wa ada za wanawake, katika yale masiku ambayo ameacha kuswali hatalipa swala. Lakini saumu kama ameacha siku 4 siku 5 siku 6 siku 7 atazilipa siku nyingine. Na hilo ni kwa ijmaa ya wanawachuoni, na wamenukuu ijmaa, yani maafikiano ya wanawachuoni kwamba wanawachuoni wote wameafikiana bila ikhtilafu yoyote. Walionukuu jambo hilo ni Imamu Ibn Hazm, Ibn Qudama, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengineo. Wao wanasema kwamba wanawachuoni wote wameafikiana juu ya msimamo huo wa kwamba mwanamke akiwa katika haidh au katika nifasi haitasihi saumu yake, bali itakuwa ni haramu kwake kufunga na atakuja kulipa siku nyingine. Suala lingine lilofuatia, je, mwanamke atakapotaharika katikati ya mchana wa Ramadhani, imefika saa 4, saa 5, 6, saa 7, akataharika, siku zake zimekwisha, ada yake imeisha, akataharika, je, atalazimika kujizuia? Sheria itamwambia lazima ujizuie, au ataendelea tu kupata udhuru wa kula, atafunga kesho? Nini hukumu ya sawa sawa? Katika masala haya kuna kauli mbili za wanawachuoni. Kauli ya wengi katika wanawachuoni, kauli ya jumhur ulama, na ndio kauli ya Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, na ni riwaya kutoka kwa Imam Ahmad, na hii ndio kauli iliyo sahihi kwamba hatalazimika kujizuia, si lazima kujizuia. Sheria haijamlazimisha kwamba basi usile tena maadamu umetaharika usile, la, atakula kama kawaida, hata kama akataharika asubuhi atakula katika siku yake ile ambayo amemaliza ada yake, atafunga siku inayofuatia kesho yake. Kauli ya pili ni kwamba atajizuia, lakini kauli marjuh, Kauli hii ni kauli ya Abu Hanifa na Thauri na wengineo, lakini haina dalili. Hakuna ushahidi wa kumlazimisha mwanamke aliyetaharika kujizuia kwamba asili mpaka jua lizame. Tayib, swala jingine labda linalofuatia ni suala la mwanamke katika mwezi wa Ramadhani. Mwanamke ada yake imevuka, pengine yeye huona siku zake ni siku 4, siku 5, 6 na zaidi ya hapo au pungufu, alafu ikaja tofauti, ikawa yaendelea tu damu kutoka kidogo au nyingi, mara ajiona kama ametaharika, mara akisema aswali, baadaye aona kuna damu damu zimetoka, mara kesho hakuna kitu, kesho kutwa aona ishara ya kwamba kama vile hali ile inaendelea. Atafanyaje mtu? Ataambiwa basi usifunge kwanza mpaka upate uhakika, au ataambiwa funga hivyo hivyo na swali hivyo hivyo? Nini hukumu yake? Kwa ufupi ni kwamba hii ndio ile damu inaitwa istihadha, damu ya ugonjwa. Yeye anachotakiwa akae kwenye ada yake tu, ahesabu siku zake ni ngapi kikawaida tangu alipoanza kubale na kupata hali hiyo, yeye hupata siku ngapi, anazijua yeye mwenyewe. 3, 4, 5 na isiyokuwa hizo. Mathalan ana uhakika kwamba kama ikizidi basi siku moja. Kwa hiyo yeye atahesabu zile siku zake za kawaida tu, zitakazozidi zaidi ya hapo itahesabika hiyo ni damu ya istihadha, haitamzuia yeye kufunga wala kuswali. Anachotakiwa kufanya wakati wa kuswali, anatakiwa ajisafishe na aoge na ajifunge utepe. Zamani alikuwa akisema afunge utepe, lakini sasa hivi kuna vitu vya kuzuia vya sasa hivi, haina haja kuvitaja, wao wenyewe wanajua. Kwa hiyo ataswali kama kawaida, sala nyingine ikifika kadhalika atajisafisha tena, anachukua udhu tena, hivyo hivyo. Hukumu yake ni hukumu kama vile mwenye salasul bauli katika udhu, haitadhuru itakayotoka baada ya kuwa yeye amesimama kuswali. Hilo ni suala. Suala jingine, je, itafaa kwa mwanamke ambaye ameamua kufunga mwezi mzima wa Ramadhani? Kwa hiyo anachokitaka atakula vidonge ili kuzuia haidh, kwamba mwezi huu asipate ada yake. Sheria inasemaje ya Kiislamu? Haya ni mambo pia yanakuja sana katika msimu wa haji. Wanawake wanauliza sana masuala haya, wale wanaokwenda haji, itakuwaje, itafaa? Jawabu ni fupi tu, itafaa, si makosa, isipokuwa kabla ya kuchukua maamuzi hayo mwanamke ya kula vidonge au kudunga sindano itakayomzuia katika mwezi huu kutokupata ada yake, anatakiwa afanye vipimo vya afya yake au atake ushauri kutoka kwa daktari bingwa aliye na maarifa katika jambo hilo, kwa sababu hili linaweza kumletea tabu, likamvurugia utaratibu wa ada yake. Baada ya hapo ikawa ni matatizo, na pengine ikamsababishia istihadha, damu ya ugonjwa, ikamletea matatizo ya tumbo na mengineyo, ikawa sasa hakuna kutulia katika zile siku zake, mfumo unavurugika. Sasa atakuwa anaanza kupata tabu. Kwa hiyo ili apate usalama katika hiyo, lazima apate ushauri wa daktari bingwa katika mambo hayo. Amwambie, bwana, wewe kutokana na afya yako unaruhusiwa kutumia, unaweza kutumia idadi kadhaa ya vidonge. Wewe kutokana na afya yako usitumie vidonge hivi, vitakuumiza. Lakini kisheria katika Uislamu asli ni kwamba jambo hilo linafaa. Ingine naona dhiki, nitafungua siku 5 siku 6, alafu nilipe siku nyingine, wacha ninywe vidonge niendelee na somo yangu mpaka mwisho. Ni jaiz, yafaa, haijakatazwa katika Uislamu.